Pete yenu ya ndoa baada ya kupotea, palikuwa na maneno mengi sana ambayo yalikuwa yanazungumzwa kwenye mitandao, mengine ambayo labda pengine ilikuwa inawakwaza Kwaru ilifikia pia pala kuna mtu mwingine alikuwa anazungumza maneno ambayo sio mazuri na akakamatwa.
Kuna mtu mpaka kamatwa.
Ilikuwa inawakera kiasi gani kuona namna ambavyo pia watu wanazungumza kuhusiana na labda pengine amepoteza pete ya ndoa, labda amechepuka, sijui na nini na nini. Hii ikoje labda?
Mimi nimekuwa nikifanya hii kitu more than 8 years. Yani zaidi, I mean zaidi ya miaka 8. Kwa hiyo yani hakuna neno ambalo utakaolisema likanishtua au likafanya. Alafu mimi nimekuwa kwenye maisha yale ya dhiki, ya shida sana kiasi kwamba kama ni kuteswa niliteswa na maisha kiasi kwamba sidhani kama kuna neno kwenye ulimwengu linaweza likanigusa sehemu popote. Kwa hiyo yani katika vitu mimi saa nyingine kuna mtu ananipigia simu, bana hii unaichukuliaje? Yani namshangaa yeye anavyoshangaa mimi naichukuliaje? Kwa sababu mimi naona hatuwezi kuwa wanadamu, hatuwezi kuwa sawa. Huu ulimwengu, Tanzania ina watu zaidi ya milioni 60. Wenda wazimu watakuwepo, vichaa watakuwepo, watu ambao sio timamu watakuwepo, watu werevu watakuwepo, wasomi watakuwepo, wajinga watakuwepo. Huwezi kuwa na ulimwengu ambao unataka wewe uwe. Nafasi ambayo ulimwengu sasa hivi umekuwa kiteknolojia. Mtu mwenye matatizo ya akili anaweza kushika mtandao. Mtu mzima anaweza kushika mtandao. Hakuna sehemu ambayo kama wewe ni punguani ukafungua social media page itakwambia usifungue kwa sababu punguani. As much as unaweza kuwa na credentials za kuingiza kama ni password na nini ukatengeneza, hata kama ni punguani unaweza ukatumia hivyo vitu. Kwa hiyo na unajua kwa sisi watu ambao tunafanya tasnia ya mziki na tasnia yote vile, interaction ni moja kati ya bidhaa muhimu. Kwa hiyo kunavyokuwa na mapunguani au wajinga wengi, kwangu mimi ni mtaji wa kutengeneza hela, kwa sababu wanavyofanya, of course I need interaction. Siwezi kuwa na watu wanaosifia tu au watu wanaongea positive tu. Kunavyokuwa na vichaa, kunavyokuwa na wajinga, mimi ni fursa kwangu mimi kupata biashara, kwa sababu pale kuna interaction, labda wajinga wanajibizana, kuna werevu wanajibizana, lakini wanapokuwa wajinga wengi ni fursa. Na mimi nautazama ulimwengu katika namna hiyo kwamba ili kuna watu wapo kwa sababu ya udumavu wao wa akili, ni fursa ya wewe kutengeneza ama kufikia malengo yako. Of course kwa sababu tunaishi kwa kusudi na tunaishi kwa nyakati. Hakuna mtu anaishi milele. Kwa hiyo sasa ndo narudi kwenye hoja yako. So vitu vyote ambavyo vilikuwa vinaendelea mtandaoni, hakuna kitu ambacho kimewahi kunigusa au nini, kwa sababu mimi najua ukweli na mtu yote anaweza kuwa na opinions na opinions hazipingwi. Wewe unaweza kuwa na maoni kuhusiana na uchezaji wa Cristiano Ronaldo. Wale ukipewa mpira unaweza usipige hata danadana mbili, lakini sasa Ronaldo pale angefanya hivi, angefanya hivi. Kwa hiyo opinions hazijalishi professionalism, hazijalishi kwamba kile kitu mtu anachokifanya wewe unajua zaidi au nini. Mtu anaweza kuwa na opinion kuhusu kitu chochote cha mtu yoyote, kwa sababu ni ulimwengu huru. Kwa hiyo mtu anapozungumza kuhusu tukio ambalo mimi ndo nilikuwepo wakati tunatoka Dodoma, na mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kutoka, wa pili, I mean baada ya dereva kwenda kupeleka gari kuoshwa, siku inayofuata mimi nilitoka na gari. Kwa hiyo hata wao walivyonipigia kwamba hebu tuangalie pete, mimi nilifungua siti zote tukaenda mpaka car wash, tukagundua kama kuna changamoto hiyo. Na tulitamani, sababu ya kutangaza ni tulitamani tuzipate kwa sababu zina memory. Ndio maana mimi naona kwangu mpaka leo nimeikeep. Tutabadilisha, lakini hii itakuwepo kwa sababu ni kumbukumbu sahihi sana.
Haikukupa hasira kuona kwamba ilikuwaje akavua, kwa sababu ninavyosikia wengine wana ndoa hawavui sijui na nini.
Ni no. Sasa mfano mke wangu mimi anatumia mkono wa kushoto kula, kufanya kila kitu. Kwa hiyo wakati huo tupo kwenye gari tu, tena ilikuwa Dodoma kwenye car wash ya mshikaji wangu, tumeagiza chakula, tumefanya vitu vingi, akatoa akaweka pale kwenye sehemu ambayo inaweka vinywaji kwenye gari. Na mimi ndo nilikuwa dereva kutoka Dodoma mpaka Dar es Salaam. Kwa hiyo unavyoendesha, kuna wakati unajua mkono unaweka hapa, unachukua chewing gums nini, pete naziona, unaelewa. Kwa hiyo changamoto iliyotokea tu tulivyofika tulichoka sana, asubuhi dereva alitoka na gari, akaipeleka kwenda kuoshwa, ikarudi. Hiyo gari siku hiyo haikutoka. Imetoka the next day ambayo nilitoka nayo mimi. Kwa baada ya hapo story car wash, story wapi una nini?
Thamani ya ile pete iliyopita na pete hii zinalingana, zimepishana na mnaweza mkashare labda.
No, zinapishana. Of course kwa mwaka ambao tulifunga ndoa na kila kitu zinapishana thamani sana. Lakini baadhi ya vitu zinafanana kwa sababu it's rose gold na hii ni rose gold, tofauti tu ni kwenye grams na vitu vingine, lakini ile ilikuwa ni rose gold, alafu ilikuwa na moissanite, ilikuwa na moissanite, ilikuwa na Diamond kidogo ilikuwa ndogo, unaelewa? Yeah, kwa hiyo
Hii ni kubwa zaidi ya ile.
yeah, of course ni kubwa kwa
Shilingi ngapi ilikuwa?
Ile ilikuwa ni thamani gani?
uzito. Thamani siwezi kusema. Yeah. Kwa sababu dealer ambaye nilichukuaga kwake ile ni watu ambao wananunua vitu vingi vya thamani kutoka kwao kwa miaka mingi sana. Nadhani na ile ndio ilikuwa biashara yangu ya kwanza ama ya pili kufanya nayo.
Leo umeposti hela nyingi sana ambazo umesema unamzawadia na ukatamani watu wakushauri umzawadie nini kwenye zile fedha na vile vitu vingine ambavyo tumeviona.
Yeah.
So far umeshajua ni nini kwenye zile fedha ama umemzawadia zile fedha, japo hapa mbele tumeona hujatunza zote kama zile zilivyokuwa.
Hapana, kuna kitu amechagua ambacho anakipenda. So of course nime check na watu, hivyo vitu viko on exhibition, yani hata kama una cash huwezi kupata kwa sababu tu una cash. So kuna queue, kuna procedure, so atapata. Yeah.
Unaogopa kutaja zawadi kwa maana gani? Kwamba unaogopa TRA au?
No, siogopi. Kwa sababu ni fedha halali na ndio maana nimeionyesha, umeelewa? Mimi najitahidi na tii sheria bila shuruti, nalipa kodi. Kwa hiyo wala siogopi kwa sababu hata hivi vitu kama madini na nini ukinunua watu wanalipa VAT na vitu vingine vyote.
Sawa, mimi
Zawadi ya msingi NANDY ambayo pia labda pengine mara nyingi tunamwona mtu ambaye anapenda penda sana zawadi na nini na nini.
Yeah.
Zawadi kubwa kabisa ambayo NANDY una labda pengine wewe matarajio yako ni nini?
Sababu bahati nzuri mke wangu vitu vingi anavyo. Ukizungumzia pochi mpaka sehemu za kuweka hakuna.
Magari bwana bwana.
Ukizungumzia sijui dhahabu, sijui tanzanite na vitu vyote, unaelewa.
na juzi mlikuwa safarini, shopping kama zote.
Gari parking hazitoshi, unaelewa. Kwa hiyo it's yani kitu mimi naona kitu ambacho ananiambia anapenda na vitu ambavyo hajanunua sana ni saa za gharama. Kwa hiyo of course na ndio hiyo.
Okay. Naye anataka mdogo wake vipi labda pengine panapo majaliwa.
Naya, maisha magumu mzee, unajua ada za watoto, kodini, Mungu akitujalia natamani kuwa na nini, kwa tupata kipato kidogo tu tutaongeza.
Alikwambia
Sasa hivi kilichopo kinamtosha yeye zaidi. Si unaona
Eti kanatosha kwa NANDY? Kanaya.
sio kama mtoto anatosha. Yaani uwezo tuliokuwa nao unamtosheleza Naya zaidi.
inatosha yeye kwanza,
Unajua at least
Unasema? Unasema? Umesema?
unajua Naya sasa hivi nakwambia
Kuna kitu amesema na Nenga.
si ndio? Kama alivyosema yeye kwamba yeye inamtosha yeye kwanza
Kuna kauli umeiongea hapa.
inamtosheleza Naya sasa hivi.
naya.
Au ndo Nenga hataki kwanza sasa hivi?
Of course ndio, si, na lazima mtoto aje na mipango mzee wangu. Kwa sababu Naya sasa hivi akisafiri unajua unazungumzia milioni 20 ndo katoka nje ya nchi.
Ada.
Of course kama tiketi yake
Yaani hiyo milioni 20 kwa maana gani? Tiketi ama kumbeba dada?
na anapanda mabusiness atatoka na dada, unaona.
Huyo naye bila NANDY, huyo bila Nenga.
Of course, yani ukizungumzia Naya kama anasafiri, Naya anasafiri sometimes na dada wawili, umeona.
Okay.
Wa kazi.
Of course, yeah.
Mamake kwa sababu ya usanii na kwa shughuli kukaa na mtoto kumtake care nini?
No, anaweza kukaa naye lakini mara nyingi tunavyosafiri tunasafiri kwa ajili ya leisure, yani kufanya adventures na kila kitu. Kwa sasa tukienda tena kana nafanya majukumu ya mtoto, sina kuwa kama tumebaki tu nyumbani. Kwa tukienda kuenjoy, kila mtu anaenjoy moment zake. Mtoto ataenjoy moment zake na mama naye inabidi aenjoy moment zake.
Sema Nenga mke wako anapenda sana hela. Angalia kimfuko alivyokishika.
Ngoja nimalize na ile wakati kwa sababu mtakuwa mmechoka.
Yeah.
Natamani unijibu NANDY. NANDY, sijamuona YAMMI. Sikukuona kwa YAMMI. Yanaendelea mengi. Mimi najua unajibugi sana very short na nini. Natamani sana kauli yenu ya kifamilia kwenye hili. Alikuwa binti yenu, mlianza naye, mkamsaidia. Japo haimaanishi kwamba ndo mtaenda naye kila mahali. Kuto kushirikiana naye kwenye baadhi ya matukio, kuna ishara yoyote kwamba tulimalizana na hatuhitajiani tena?
Niongezee hapo kwa situation ambayo yuko nayo ambayo amesema juzi mpaka anataka kujinyonga, wewe kama msanii wako wa zamani.
Alikuwa anataka kujiua na nini, japo jana ameonekana na gari nzuri hivyo. Hizo zote tunatamani tujue.
I think tumwache YAMMI afanye mziki, tumwache akue, tumwache akae na amani. Sio sawa kila interview tuwe tunaongelea YAMMI the African Princess, YAMMI the African Princess. She's doing good, she's okay. Na uzuri bora hata mmeona, si mmeniambia hapo kwamba mmeona alisema anajiua, lakini mmemuona yuko na gari, sijui alipostiwa kwamba she's fine. That means she's fine.
Ulimcheki siku ile baada ya kuposti vile?
Hamjawasiliana lakini.
Hapana, no, sijaongea naye.
Posti vile.
Oh, Kwa yani maisha ya kimuziki yalivyoisha, maisha mengine binafsi yanaendelea.
Yanaendelea, yanaendelea.
Ambayo pia hayahusiani sana nyinyi wawili kwa mawasiliano na vitu vingine.
Of course hatuna mazungumzo mengi sana kwa sababu hata mara ya kwanza tulikuwa tunaishi kama dada na mdogo wake na kibiashara zaidi. Umeelewa? Kwa hiyo
Sasa hivi imekaaje?
imekaa kama dada tu na mdogo wake kama ilivyokuwa.
Hajaja mdogo wako hapa?
Hajaja, of course, yes.
Mdogo wako anataka kujinyonga.
Hapana, si mmemwona. Eh.
Alivyolia ulichukuliaje?
Natamani sio kwamba tunawagombanisha, ila natamani tu muiweke clear situation ilivyo.
Yani ni hivi, clear ni kwamba I think natamani siku nikikutana naye, umeelewa, nikikutana naye hivi uso kwa uso tuongee, yani niongee naye uso kwa uso, kwa sababu hata nikipigia simu nimuulize kwamba mbona umetaka kujinyonga, mbona sijui umetaka kufanya hivi, mbona umetaka kufanya hivi, yani inakuwa hai make sense.
Thank you so much.
Nitakutana naye.